Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story, Paula na Rayvanny. Kalima Story anamwambia Paula pole sana kwa sababu msanii Guchi kashamchukua mwanaume wako. Huyu ni msanii kutoka nchini Nigeria ambaye hivi karibuni aliweza kuonekana yupo kwenye studio za Next Level akiwa na Rayvanny wakiwa na rekodi ngoma yao na ngoma moja ambayo kipande kimoja hivi ambacho kimependwa sana na watu wamekishadadia, wanasema kwamba kizuri sana, kina sound poa, mdada anaimba vizuri, Rayvanny pia na ameimba vizuri, lakini haijatoka, haijawa official, ni kipande tu hivi walikuwa studio. Sasa Kalima Story amekuja kuposti kipande hicho wakiwa naimba, halafu nakuja kusema kwamba akamwambia ujumbe kwenda kwa Paula: namuonea huruma sana Paula, namuonea huruma sana Paula, kwa wasanii ninavyowajua mimi kashapigwa tukio mapema sana, na sijui kama anaelewa kwamba ninavyowafahamu yeye. Kalima Story anakuambia anamuonea huruma Paula kwa sababu anawafahamu wasanii walivyo, na wasanii ni watu ambao huwa hawaachiachi. Anasema kwamba kwa jinsi ninavyoelewa wasanii kashapigwa tukio mapema sana, lakini sijui kama anaelewa kashanyang'anywa mwanaume. Umeona? Kwa hiyo Kalima Story anaamini tayari Paula atakuwa ameshapigwa tukio na Rayvanny kwa kumchukua Guchi. Huyo akasema kwamba lakini unaweza ukasema hivyo, kumbe yupo hapo pembeni na mamake. Kwamba unaweza ukasema kwamba Paula ameshapigwa tukio, lakini kumbe kakaa kwa pembeni yupo anasikilizia mume wake aimbe, baadaye watoke wote. Huyu anasema kwamba sema umependa kaka ka wimbo Kalima Story sema umekapenda ka wimbo, kuwa muwazi. WCB ni kiwanda cha burudani, ni moto sana, hii ngoma nimeipenda. Anasema kwamba tena mwanaume akishamwacha mke wake wa kwanza basi huwa atulii tena, atakuwa ni mtu wa kuachaacha tu. Hapo umeongea la maana kabisa Kalima Story, mimi naamini atapigwa tukio muda sio mrefu. Anasema kwamba Guchi baby kabisa, huyo Rayvanny tupumue jamani. Anasema kwamba sisi unajua kama huyo mshika video kama sio Paula tuna kwamba aliyeshika simu na kuanza kurekodi sio Paula. Huyo anasema kwamba na wewe ni mnafiki sana, siku hizi umekuwa ukiposti kazi za Wasafi kiakili sana, tuliokuwa na akili za ziada ndo tunaelewa. Anasema kwamba hivi mimi bado siaminiki kama anatoka kweli na Paula, mnajua kiki tu kwamba mimi huwa siamini kama kweli anatoka na Paula, huwa naamini kwamba hiyo ni kiki tu na kuna chochote kinachoendelea baina yao, kwa manake Rayvanny na Paula sio wapenzi. Anasema kwamba bora tu apigwe tukio, maana walitamba sana na mwalimu wake Kajala. Wanasema kwamba tatizo ni kwamba unahisi tabia yako wanao mamanzi wote. Tulia wewe Kalima Story, sio kila mwanamume au mwanamke msanii lazima atakuwa anapenda kufanya mambo hayo unayofikiria wewe. Wanasema kwamba Paula kashaliwa na anaenda kuachwa. Wanasema kwamba Mungu kweli fundi, angepewa akili za darasani angetusumbua sana huyu Rayvanny. Wanasema kwamba kwanza wasanii sio watu wa kuamini kabisa katika maisha, atulie yeye peke yake, kwani uchi wake unamuingizia katika matusi. Anasema kwamba ona Rayvanny mwanzoni hapo jamani, ninavyomwangalia mdada mwenyewe inaonekana alielewa. Wanasema kwamba tukio gani Kalima Story, akili ya kizinzi wewe inakuwa unawaza mabaya tu. Wanasema kwamba anavyomuona Rayvanny sio wa kawaida, I feel it too. Anasema kwamba Rayvanny anajikomba jamani. Anasema kwamba Rayvanny mtulivu sana, ndo mwanaume wa kwanza kwa utulivu hapa Tanzania, mimi nawaambieni. Anasema kwamba Rayvanny ni moto sana, nimependa sana kionjo hicho. Anasema kwamba mimi naona Paula akisaulika kwa mbali kuja ondoke mdada, basi Paula atakuwa ameshapotezewa kabisa. Anasema kwamba huyu lazima atoke na Rayvanny. Anasema kwamba tena angekuwa wewe ndio huyo mdada ungekuwa tayari umeshampatia zawadi, umeshamtunuka Rayvanny. Huyu anasema kwamba kabla ya kujua kwenye akaunti yangu hakikisha mbavu zako, okay. Anasema kwamba jamani, anijua Vanny Boy kaimba nini hapo anishtue basi.
Ndio maana tunakosa tuzo. Gucci angejua anachoimba du asingemshirikisha. Kwamba eti ndio maana tunakosa tuzo, kama aliyejua Rayvanny kaimba nini amshtue. Wasema kwamba yani huoni uzuri wa nyimbo umetafuta la kukosoa, umekosoa. Kwamba huoni uzuri wa nyimbo umetafuta la kukosoa umekosa. Wanasema wakapigwa tukio, wewe umepigwa matukio na wasanii wangapi mpaka unaanza kusema Paula kapigwa tukio? Unasema kwamba nimesikia She Call Me Daddy atakuwa anaimbiwa Paula sure. Kwamba amesikia She Call Me Daddy sijui nini nini, akasema kwamba naamini atakuwa anaimbiwa Paula kwa sababu Paula ndo alikuwa anamuita yes daddy, I love you daddy, nakupenda daddy. Wanasema kwamba sio mbaya, mtoto anaridhisha, ulitaka utoke na wewe Nguchiro kama wewe Kalima Story. Anasema kwamba kawimbo kazuri bana Kalima Story, bora tungesifia hicho. Anasema kwamba to be honest this song is hit, tayari ishakuwa ni moto. Anasema kwamba umesikia hiyo She Call Me Daddy, hehe, huyo anaimbiwa Paula na sio Nguchiro yeyote. Anasema kwamba huyo Gucci au hapo ndo anapochokaga na wabongo, mambo ya kuchanganya mapenzi na kazi. Basi kama ndio awe anafanya na wanaume wenzie tu, basi hata kwenye video kusiwe na video vixen. Anasema kwamba hata mimi simwachi kwa sauti hiyo, mtoto mzuri sana kwa kweli, alafu tena sio Mtanzania. Ah, mbona mapema sana. Anasema kwamba kwani WCB wana masharti ya kusuka sare, maana wote wanasuka wametoboa masikio na wote wanasukaga mtindo mmoja, labda ni masharti yao. Anasema kwamba Wasafi for life, tunawapenda sana, bonge la ngoma. Na unasema kwamba Kalima Story unaumia. Anasema kwamba wewe sema umeelewa anachofanya hapo Kalima Story, acha wivu. Anasema kwamba kwani unataka utoke naye wewe? Anasema kwamba talent hapa ndio tunaona, wewe ukiona mengine basi unafikiria wewe. Unasema kwamba we jidanganye, urudi kwenu na mimba, mziki utabaki kwenye magazeti. Rayvanny ni mtu mbadi. Kwa anamuonya mdada kwamba endelea kujichanganya, utarudi Nigeria ukiwa mjamzito. Kwa hiyo kuwa makini sana na Vanny Boy. Lakini Rayvanny mbona anaga hizo skendo bana. Wasema kwamba this guy was thinking about Mjurubengi Beng pekee. Wasema kwamba sema tu nyimbo umeielewa caption ukakosa cha kuandika. Wanasema kwamba kwani Gucci ni wa wapi jamani, nataka kujua. Wanasema kwamba sasa usichokijua ni hiyo clip au nini? Wanasema kwamba kajimbo kazuri jamani. Wanasema kwamba na hilo jicho la Rayvanny du, mimi linanimalizaga kikweli. Na hizo ni baadhi ya comment za watu kwenda kwa Kalima Story baada ya kumpost na kumwambia Paula, mpenzi wako kashachukuliwa tayari na mwanadada Gucci, kwa hiyo kuwa makini. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.